Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la New York Times la siku ya Jumapili iliyowataja maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina, Rais wa Marekani Joe Biden ameipa Kiev taa ya kijani au ruhusa ya kupeleka na kutumia makombora ya masafa marefu ya Kimarekani dhidi ya shabaha ndani ya mipaka ya Urusi inayotambulika kimataifa. Uamuzi huo unaashiria mabadiliko makubwa katika sera ya Washington na utaongeza kiwango cha mzozo kati ya Moscow na Kiev. Ikulu ya Marekani hata hivyo bado haijatoa maoni yake hadharani kuhusu suala hilo. Ripoti hiyo inaeleza kuwa Ukraine inatarajiwa kupeleka mifumo ya makombora ya Tactical Missile System ya ATACMS dhidi ya vikosi vya Urusi na wanaodaiwa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk nchini Urusi ambako mapigano makali yanaendelea. Kuwepo kwa vikosi vya Korea Kaskazini kumetumika kama sehemu ya uhalali wa mabadiliko hayo ya sera, ingawa hakuna uthibitisho uliothibitishwa wa wanajeshi wa Pyongyang wanaofanya kazi nchini Urusi. Makombora ya ATACMS yanaweza kurushwa kwa kutumia mifumo ya HIMARS ambayo Ukraine imekuwa nayo katika ghala lake tangu mwaka wa 2022. Vikosi vya Kiev vimekuwa na makombora ya ATACMS tangu mwezi Aprili mwaka huu, lakini hadi sasa vimezuiliwa kuyatumia kwenye ardhi inayochukuliwa kuwa ya Ukraine na Washington. Makombora ya ATACMS husafiri kwa kasi ya ajabu na yana safu ya kilomita 300 ambazo ni sawa na maili 190. Hatua hiyo ni ongezeko kubwa la mzozo huu na inaweza kusababisha majibu ya moja kwa moja kutoka kwa Moscow, ripoti hiyo ilibainisha. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya mara kwa mara kwamba mashambulizi yoyote katika eneo linalotambulika kimataifa kama la Urusi na silaha zinazotolewa na Marekani yatazingatiwa kama NATO kuingia moja kwa moja kwenye mzozo huo. Vitendo hivyo alipendekeza kwamba vinaweza kusababisha athari mbaya, ikiwa ni pamoja na kulipiza kisasi dhidi ya maslahi ya nchi za Magharibi. Mabadiliko hayo ya sera ya Marekani yaliyoripotiwa yameonekana kuwagawanya washauri wa Biden, gazeti hilo lilidai. Wakati wengine wanahoji kuwa mabadiliko hayo ni muhimu ili kukabiliana na hatua za kijeshi za Moscow, wengine wanahofia inaweza kuongeza mvutano na kusababisha mzozo mpana zaidi. Washirika wanaoipatia Ukraine silaha wanaamini kwa ukali zaidi kwamba kusita huko nyuma kwa Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora hayo kumeipa nguvu ya ushindi Moscow, huku wakosoaji wakionya kuhusu uwezekano wa kulipiza kisasi kwa Urusi dhidi ya mali ya Marekani pamoja na Ulaya Magharibi. Ripoti ya gazeti la The Times pia inaangazia kwamba wakati jeshi la Ukraine linaweza kulenga vikosi vya Urusi na vinavyodaiwa kuwa vya Korea Kaskazini huko Kursk, mashambulizi yanaweza kupanuliwa hadi maeneo mengine zaidi. Uwezo wa masafa marefu wa ATACMS ungeruhusu Ukraine kuingia ndani kabisa ya eneo la Urusi na hivyo kutatiza njia za usambazaji bidhaa pamoja na mkusanyiko wa askari. Tamaa ya Kiev ya uwezo wa masafa marefu imekuwa ombi la muda mrefu, na kwa idhini iliyoripotiwa ya Biden, mienendo ya kijiografia ya mzozo sasa inaweza kubadilika sana. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin tayari ametoa maoni yake kuhusu uwezekano wa nchi za Magharibi kuruhusu Ukraine kufanya mashambulizi ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova. Rais ametoa maoni yake kuhusu suala hili, Zakharova alikiambia chombo cha habari cha RBK siku ya Jumapili. Mnamo mwezi Septemba mwaka huu, Putin alisema kuwa vikosi vya Ukraine havina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za Magharibi bila msaada wa nje. Sio suala la kuruhusu serikali ya Ukraine kushambulia Urusi kwa silaha hizi au la. Ni kuhusu kuamua iwapo nchi za NATO zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa kijeshi au la, alisema Rais Putin. Putin aliongeza kuwa ikiwa uamuzi wa kuruhusu mashambulizi utafanywa, Moscow itafanya maamuzi yanayofaa kujibu vitisho ambavyo vitatolewa dhidi yetu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tutaendelea kukujuza na kukupasha habari mbalimbali kuhusiana na mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.